Mtu asema amen.
Amen.
Hakuna upendo pasipo kutoa. For so God loved the world. Alifanya nini?
He gave his son.
Yaani napenda. Hata mtu anakuambia anakupenda, anakuacha unalala njaa. Anakupenda. Ah ah. Yesu asifiwe. Hata wale mnasema niko na sina nani, sina nani. Ukweli anakupenda na hakujali. Kama anakupenda. Haleluya.
Amen.
Haya basi wekelea. For so God loved the world, he gave the only begotten Son. That's love. Tunalo pendo la Mungu kweli? Hukumu itaanza kanisani. Sasa hukumu sasa haya. Tuangalie kati ya wewe na watu. Uliishije? Ulipenda watu? Kipimo ni upendo. Amen.
Amen.
Ha? Ukisema unampenda Mungu na upendi ndugu yako, wewe ni mwongo. Wewe ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Sijui Mungu, ndio maana Mungu anaongea mambo mazito kwetu. Bwana Yesu asifiwe. House of Prayer. Mungu ametupenda. Sasa jipime mwenyewe. Ninapenda watu kweli? Unapenda watu? Unapenda watu? Ama unajipenda mwenyewe? Unajua akisema upendo ni si upendo ujipende mwenyewe, upende watu. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Beba watu mizigo yao hata kama huna. Si huna, si ubebe kwa maombi. Beba mizigo ya watu kwa ajili ya maombi because Mungu hajakupa pesa ya kuwa baraka kwao. Amen. Unajua hii yote nimewaambia, kanisani ni mahali, ni shule ya maandalizi, watu kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kumwona Yesu. Amen.
Amen.
Yes. And the Bible says in the book of Isaiah 48 verse 17, Mungu ni mwalimu wetu. He teaches, anatufundisha tupate faida. Umefundishwa about love. Amen. Love.